Right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout-outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right. No surprise in this godless town.
Leo tena tunakuja kwa ajili ya kutazama mambo yale ambayo yanaendelea kule nchini Marekani, hasa katika mji au jiji la Los Angeles. Ni katika jambo zima la moto ambao ulitokea katika mji ule. Ni moto ambao umekuwa ukishangaza wengi na ukishangaza dunia nzima kutokana na jinsi ambavyo umekuwa ukiwaka na kuteketeza maeneo, makazi ya watu pamoja na misitu. Moto huu umekuwa moto wa kihistoria duniani, moto ambao haujawahi kutokea kabisa. Ni moto ambao umekuwa una mauzauza au maajabu ndani yake, moto usiozimika. Ukizingatia kwamba Marekani wana teknolojia ya hali ya juu katika masuala ya kuzima moto. Na kwa wale ambao wanakumbuka kwamba kipindi ambacho moto umetokea kule katika msitu mkubwa kabisa duniani kule Brazil, msitu wa Amazon, waliposhindwa kuzima moto, Marekani ndiye aliye kwenda kusaidia kwa ajili ya kuzima moto ule na akafanikiwa. Marekani wana vifaa vingi sana katika kuzima moto, hasa kwa kutumia ndege maalum ambazo zinatumia maji na zingine zinatumia poda ambayo ni ya carbon. Kwa hiyo katika swala hili wapo imara sana, wakiwa na magari mengi ya kuzima moto, ndege nyingi za kutumia maji pamoja na material mbalimbali au kemikali mbalimbali za kuweza kuzimia moto. Na mara nyingi imekuwa ikitokea moto kule Marekani, tunaona kabisa jinsi wanavyofanikiwa kuzima, lakini moto huu ulikuwa ni moto wa maajabu. Moto huu unatokana na ile watu wanaosema ni laana ama ni hasira ya Mungu wa mbinguni, kwa sababu moto huu umetokea siku mbili, yani saa 48 baada ya jambo ambalo lilikuwa likiendelea pale Los Angeles, kwamba mastaa wa Hollywood walikuwa na sherehe yao ya 82, ambapo sasa walifikia hatua kwamba yule mshereheshaji akasema kwamba wapige kura ili kujua ni nani muhimu au maarufu katika mji ule wa Los Angeles. Na walipiga kura kati ya mastaa wale ambao ni au wa filamu na waandaaji,
God, creator of the universe, 0 mentions.
yani wale waandaaji wa muziki au filamu pamoja na wale ambao ndo wahusika makarakta wale, yani kati ya waandaaji wa muziki na movie wale pamoja na wale washiriki. Pia wakapiga kura kwa msanii mmoja wapo na kwa mama kujua ni nani muhimu. Na cha ajabu sana wakamweka Mungu pale, Mungu wa mbinguni. Kati ya hao wote ni nani ambao ni muhimu katika yule mji wa Los Angeles. Cha ajabu ni kwamba wale waandaaji walipata kura 11, mama akipata kura 3, na huyo msanii wao akipata kura 1, lakini Mungu alipata kura 0. Na walivyotangaziwa kwamba Mungu wa mbingu na nchi, kama mtangazaji alivyosema, the God who created universal, amepata 0, walicheka sana. Na mtangazaji akasema wala msishangae kwa sababu jiji hili ni jiji lisilokuwa na Mungu. Na baada ya mambo yao kuisha, ndipo moto ulipozuka ndani ya saa 48.
ukiteketeza kabisa misitu, ukianza katika milima ile ambayo kuna nembo yao imewekwa ya Hollywood. Moto uliwaka kweli kweli, na moto huo ukawa unachochewa na upepo, ukawa una kasi sana, unawaka kama moto wa gesi. Katika juhudi za kuzima moto huo hawakufanikiwa. Na moto huo ukashika sasa makazi ya watu, hasa nyumba za wasanii, mastaa mbalimbali ziliteketea na kuwa majivu kabisa. Unajua kuna ile hali ya moto inapopiga sehemu, unaweza kuona mabaki kwamba moto uliwaka, lakini katika maeneo hayo moto uliteketeza kabisa hadi nyumba zikawa majivu katika eneo kubwa la mji. Na moto huo ulikuwa ukisukumwa na upepo kwa kasi, ukiwaka huku na kule, kiasi kwamba zima moto walijitahidi na kushindwa katika ardhi na katika anga. Ikabidi Marekani watumie staili moja ya kufyeka eneo. Kule moto unakoelekea wanaenda mbele yake zaidi, wanafyeka eneo kama uwanja. Then wakaona haitoshi, wakachimba na mitaro mikubwa ili kwamba moto utakapofika pale iwe rahisi kuzima. Lakini cha ajabu, moto ulipofika pale mwisho, upepo uliendelea kuvuma kwa kasi na kupuliza moto ambao uliruka, yani kama zile nasema cheche za moto kubwa kubwa zikiruka zikiambatana na miti, vibao na nini. Kwa hiyo moto ule ulikuwa ukiruka angani kwa njia ya cheche na kwenda kutoa ng'ambo ya pili na kuendeleza kuwaka katika uwakaji. Moto ule unapopaa angani unakwenda unadondoka katika miti, katika nyumba, na mwendo unaendelea kama kawaida, moto unawaka kiasi kwamba waliweza kutumia maji ya kaisha, maji safi nasema, ambayo yana dawa maalum kwa ajili ya kuzimia moto. Maji yale yakaisha, wakatumia maji ya kawaida, na ilifika hatua kwamba maji walikuwa wanakwenda kuchukua sehemu yoyote ambayo yenye chanzo cha maji, iwe katika mito, katika bahari, katika madimbwi yale ama nasema mabwawa ya kuogelea, visima, sijui chochote kile ambacho kilionekana kuwa na maji walichota kwa ajili ya kwenda kuzimia moto huo. Lakini moto huo ulizidi kuendelea kuteketeza eneo hadi eneo kiasi kwamba wenyewe walishangaa. Na Marekani na teknolojia yake kubwa kabisa, lakini bado walishindwa. Sasa moto huo dhahiri kabisa kwa wale ambao wanaomjua Mungu, hii kabisa ni adhabu kutoka kwa Mungu, ili waone kwamba Mungu yupo. Mungu ambaye walisema kwamba mji ule hauna Mungu, na kweli Mungu akaachilia roho ya uharibifu na imeharibu, imetia hasara mji ule. Mastaa wamebaki wanalia, hawana makazi tena, hawana nyumba kwa sababu zimeteketezwa na mali zao zote. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ndugu yangu, Mungu yupo. Mungu hadhihakiwi kama maandiko yanavyosema, wala Mungu hadhihakiwi. Sasa hawa ambao wamemdhihaki, hakika hata ukiwauliza leo hii watakiri kwamba walikosea na kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hili ndilo fundisho kama ilivyotokea kule Brazil tena, ambapo walileta mambo haya haya ya kukufuru, wakimkufuru Yesu kwamba hana uwezo, kwa sababu walitengeneza sanamu ambalo ama walitengeneza namna fulani ya kuonyesha kwamba shetani ana nguvu kuliko Yesu. Na watu hao waliweza kupigwa na mafuriko ya ajabu sana, ambapo walishangaa. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa katika eneo la Los Angeles, ikiwa imeteketea sehemu kubwa sana. Japo wengine walisema serikali ndiyo iliyochoma kwa ajili ya kutengeneza makazi mapya, lakini ukweli ni kwamba moto huu una nguvu ya Mungu. Na ndio maana unaona walikuwa wakiweka mipaka, wakifyeka sehemu na kuweka mitaro, lakini moto ulikuwa ukipaa juu na kwenda kutua ng'ambo ya pili na kuendelea kuwaka kama vile moto wa gesi.
Hii ni Julius Mix. Karibu wewe ambao hujasubscribe, usubscribe, ulike na kucomment ili tuweze kuona maoni yako na kuwa pamoja kila wakati.